Siku ya Ukoma Duniani, lengo lake inatutaka tukae pamoja na kutafakari madhara na shida zinazotokana na maradhi ya ukoma. Ugonjwa wa ukoma huleta madhara makubwa kwa mwili wa binadamu, ikiwa ni pamoja na upofu. Tunao wenzetu ambao wamepata upofu, lakini pia tunao wenye vidonda sugu miguuni na mikononi, kukatika vidole vya mikono na miguu, pua, masikio na kusababisha ulemavu wa kudumu. Tanzania, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, tumefikia kiwango cha kutokomeza ugonjwa wa ukoma kwa sababu tunao wagonjwa chini ya 10 kati ya watu 100,000, takwimu za mwaka 2006. Lakini nimepokea ushauri wa Baba Askofu, natafuta jina lake, Luteni Kanali David, kuhusu umuhimu wa kufanya utafiti zaidi. Lakini kwa mujibu wa taarifa za WHO ni kwamba Tanzania tuko katika kiwango cha kutokomeza ugonjwa wa ukoma kwa sababu takwimu zinaonyesha tunao wagonjwa chini ya 10 katika kila watu 100,000. Na hii ni kutokana na juhudi za serikali. Viwango hivyo vya utokomezaji ukoma vimeendelea kuboreshwa na kushusha idadi ya waathirika wa ukoma. Sasa hivi tuna waathirika wa ukoma kwa takwimu za mwaka 2019, katika kila watu 100,000 tuna wagonjwa watatu. 2014 katika kila watu 100,000 tulikuwa na wagonjwa 4.3. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya waathirika wa ukoma kutoka wagonjwa 4.3 katika kila watu 100,000 mwaka 2014 hadi kufikia wagonjwa watatu katika kila watu 100,000 mwaka 2019. Aidha, jitihada za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zimeweza kupunguza viwango vya maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukoma kutoka wagonjwa 43 kati ya watu milioni 1 mwaka 2014 hadi kufikia wagonjwa 26 katika watu milioni 1 mwaka 2016. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mtaona pia kwa upande wa maambukizi mapya tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wagonjwa kutoka 43 mwaka 2014 hadi kufikia wagonjwa 26 kwa kila watu milioni 1 mwaka 2019. Kwa hiyo kwa sababu tuko takriban watu milioni 50, maana yake tunachukua 26 mara 50. Tuna wagonjwa wangapi wanafika? Hawazidi 3,000. 26 mara 50 mara 5, sorry. Mara 5 mara 52 katika kila milioni 1 mara 50. Na tunapata. Kwa hiyo you are right. Tuna wagonjwa kama 1300 maambukizi mapya ya ukoma. Lakini vile vile tukiangalia maambukizi ya ukoma kwa watoto yameshuka kutoka kwa takriban asilimia 41. Mwaka 2014 tulikuwa na watoto 90 nchini ambao walikuwa wanaugua ukoma, na mwaka 2019 wamepungua kutoka 90 hadi 53. Na hadi kufikia mwaka 2019 mikoa yote isipokuwa Lindi ilikuwa tayari imefikia kiwango cha utokomezaji. Kwa hiyo hata hapa Luteni mstaafu David alivyosema kwamba wamepata kesi 21 Dodoma, tumeziangalia bado ziko katika kiwango cha utokomezaji, ila kuna halmashauri 16 bado hazijafikia kiwango cha utokomezaji. Kiwango cha utokomezaji katika kila watu 10,000 inabidi tupate mgonjwa mmoja wa ukoma. Kwa hiyo halmashauri hizi ambazo zinaibua wagonjwa zaidi ya mmoja katika kila watu 10,000 ni halmashauri ya Lindi, Liwale, Nachingwea, Ruangwa, Masasi, Nanyumbu, Morogoro, Mvomero, Mpanda, Nkasi, Manispaa ya Shinyanga, Manispaa ya Kigoma, Kibaha, Mkinga na Tunduru. Na penda kuchukua fursa hii kuzitaka halmashauri hizi na mikoa inayohusika kuongeza kasi ya kutokomeza ukoma Na kuhakikisha kaya zote hatarishi na zenye wagonjwa wa ukoma zinafikiwa, wanakaya wanachunguzwa dhidi ya ugonjwa wa ukoma na wale ambao tayari wanaugua wanatibiwa kikamilifu. Mikoa na halmashauri zihakikishe zinatenga bajeti katika mipango yao ili kuendesha kampeni ya uhamasishaji, uelimishaji na uibuaji wa wagonjwa wapya. Na hapa niwapongeze sana wenzetu wa Dodoma kupitia dayosisi ya Central Tanganyika, kwa kupitia hospitali ya Luhombolo wameweza kushirikiana na halmashauri ya Dodoma ambapo waliweza kuwapima watu 32 na kuibua wagonjwa wapya 4. Kwa hiyo halmashauri ni lazima tuhakikishe tunashirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuibua wagonjwa wapya na kuwaweka katika matibabu. Ndugu zangu, inawezekana kabisa Tanzania bila ukoma. Inawezekana tukatokomeza maambukizi mapya. Tutabaki tu na waathirika kwa sababu madhara yake yanaonekana. Na katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya ukoma duniani, kauli mbiu inasema tuthamini haki na utu wa waathirika wa ukoma kwa kutokomeza ubaguzi, unyanyapaa na chuki. Tuthamini haki na utu wa waathirika wa ukoma kwa kutokomeza ubaguzi, unyanyapaa na chuki. Ni kweli kuwa waathirika wengi wa ukoma wananyanyapaliwa na kubaguliwa katika maeneo mengi. Takribani 50% ya wagonjwa wa ukoma hupatwa na sonona na huishi maisha ya huzuni na wasiwasi mkubwa. Katika kila watu 100 waathirika wa ukoma, 50 wanapatwa na ugonjwa wa sonona na huishi maisha ya huzuni na wasiwasi. Haya yote husababishwa na mtazamo wetu potofu sisi jamii dhidi ya waathirika wa ukoma. Mtazamo huu hasi ndiyo kikwazo kikubwa katika vita ya kutokomeza ukoma duniani na hapa nchini. Na ndiyo maana nimesema kuanzia mwaka jana, sitaki maneno ya kusema tunatokomeza unyanyapaa na ubaguzi. Nimeamua kuanzia mwaka jana na kwenda kuongea na watu waathirika wa ukoma. Na nikitoka hapa, mimi na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Comrade Katambi tutapeana mikono na Mama Rosa Ufinyo ambaye ni mwathirika wa ukoma, tutapeana mikono na Mama Beatrice, tutapeana mikono na Mzee Richard Kongadoa, tutapeana mikono na Mzee Simon Mkoi, na waathirika wote wa ukoma ambao mko hapa tutawapa mikono kuonyesha kwa vitendo kwamba ukoma hauambukizi kwa kupeana mikono, lakini kuonyesha kwa vitendo kwamba tunapambana na ubaguzi, unyanyapaa na chuki dhidi ya waathirika wa ukoma. Ameeleza sana mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ukoma sio laana, ukoma sio kurogwa au uchawi, ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Na mimi nitoe wito kwa jamii, unyanyapaa na chuki dhidi ya waathirika wa ukoma ndio huwafanya wajifiche na kushindwa kujitokeza katika vituo vya huduma kwa ajili ya matibabu na hivyo kupelekea kupata ulemavu wa kudumu. Ulemavu wa kudumu unakuja tunapochelewa kwenda hospitali, kwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Ukienda mapema, umeona dalili, na nitazisema dalili za ukoma. Umeona dalili, unatakiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi, na endapo umeathirika, tutakuingiza katika matibabu. Matibabu ya ukoma ni bure. Mbaya zaidi ni kuwa kuchelewa kwa wagonjwa hawa kupata matibabu ndiyo chanzo cha mwendelezo wa mnyororo wa maambukizi mapya katika jamii yetu. Hivyo ninavyosema, unapomnyanyapaa mtu anajificha, matokeo yake haikusaidii wewe wala jamii, kwa sababu ukijificha ndiyo maambukizi yataweza, mnyororo wa maambukizi utaweza kuendelea katika jamii yetu. Hivyo nitoe wito kwa serikali za ngazi ya mikoa, wilaya, wadau na wananchi wote, tuhimizane kuwaunga mkono wagonjwa wa ukoma, tuongeze nguvu katika kupinga matukio yote ya ubaguzi na unyanyapaa kwa kufanya kazi pamoja na kupinga kwa vitendo.
Masuala ya ubaguzi, unyanyapaa na chuki dhidi ya wagonjwa, dhidi ya waathirika wa ukoma. Ninaamini tukifanya hivi itatusaidia kupiga hatua kubwa mbele kuelekea kutokomeza ukoma.